Andũ a Mathioya mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ngĩthiĩ ũguo. Na mũngeithie na hinya tondũ nyumĩte Gatũndũ kwa Jomo. Asante na Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Ndii na waheshimiwa wote. Kwanza leo tuko na furaha kumkaribisha makamu wa rais hapa. Ama hatuko na furaha? Najua tulianza huko Kangema, kazi yangu ilikuwa ngumu kumuonyesha hii eneo lote. Sasa huko Kangema nikamwambia Kangema inajulikana na vitu tatu, na hii pia Mathioya, watu wanafanya kazi kwa nguvu. Nikamwambia kuna pahali inaitwa Rwathia, nikamwambia kuna mtu alikuwa anaitwa Michuki, na pia nikamwambia kwamba hii eneo lote hakuna mbwa ako na mkia. Tondu mũkĩũĩ nĩ ciarekagwo mũting'oe, nĩ mũthũngũ wetagwo atĩa? Kaigua. Sasa wewe ndio umuelezee makamu wa rais hiyo kwa nini hiyo mbwa haina mkia. Na nikamwambia tunakuja hapa pahali ya Kamotho, na pia huko mbele nitampeleka Kagumoini. Kagumoini ni kwa nani? Nani anajulikana huko Kagumoini? Musaimo. Sababu cash crop yenu ni muziki hapa, si ndio? Kabla ya majani chai. Huko kwetu cash crop ni uongozi. Tulikuwa na Jomo, Uhuru na mimi niko hapo nikifuata kwa karibu sana. Sasa sitaki kuongea sana, waheshimiwa wameongea yote. Lakini nataka kuongea mambo matatu peke yake. Kwanza, nilikuja hapa mimi nakumbuka tulikuwa hapa Kiriaini na mheshimiwa wenu Kimari. Wakati huo nilikuwa vice chair wa kamati ya barabara. Tukafuatilia hii barabara ya Mioro, tukafuatilia barabara ya Kajama, tukafuatilia hii barabara ile ingine, sababu wakati huo katika muhula wetu wa kwanza wa Jubilee lugha yetu ilikuwa kazi peke yake. Sasa kuna kazi inaendelea jamani? Kuna iroraji na mbere. Unajua nilisikia Raila huko juzi akisema sijui ukizaa mtoto halafu mtoto anakuwa ako na kichaa. Reke njuge nigetha matikaigũra ndĩraiga. Angĩkorwo kana nĩ kagũrũkire, we Raila mbere ya ũkĩte nyũmba ĩno ya Jubilee twarĩ sawa. Katiguo twaragia cia wĩra, agĩũka agĩgaikia kara itina gakĩgũrũka. Soke. Ha? Sasa anajifanya sasa ndiye anajua ati ako na kichaa. Kichaa ni wewe ulisababisha. Jameni, tulikuwa sawa. Tulikuwa tunaongea mambo ya barabara na mambo ya maji na mambo ya majani chai na mambo ya maziwa, ukirehe ngoma ciaku mwito ũyũ. Sasa tunaongea mambo ambayo hayaeleweki. But before you came to this house tulikuwa sawa kabisa. Ituguo ati atwire ati kana nĩ kagũrũkire na nĩ wagaikirie kara itina maya. Kana mũko atũgĩtigĩre kĩmũndũ gĩkĩ. Ĩtikaba tũgĩre ũhoro wa ma. Kwa mwaria gũkĩũra, kwa mũkiri kuorire tene katiguo. Sasa yeye ndio ako na mambo ya BBI. Na hii BBI anajaribu kutupeleka kwa kona ati yeye ndio anasema yes, sisi tunasema no. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, tũtamwĩrĩte mumĩre mũndũ agakoma akame ng'ombe na athiĩ macani-inĩ acoke ainũke, ona icio kura mũtigaikie. Nĩ tũraiguithania ĩ? Angĩkorwo citirongerera iria thaburia-inĩ rĩ, kana ngima kana gĩtoero rĩ, ĩkĩrĩ yake. Tutawaachia waende nayo. Mamĩrĩe, mamĩkarange, mamĩkĩre tumbukiza, kana coma, manore na mame yao. Sisi tuko busy mambo ya mahasla. Na tuko busy kujipanga huko mbele. Na serikali tunachukua jameni. Si serikali tunachukua kwa kupenda kwa Mungu na kura zenu. Siku hiyo kama ya mahasla sio leo, inakuja na ni karibu, hata sio miaka 2. Kuna mambo ya majani chai, tunaendelea kuongea mambo ya majani chai, na mimi naunga mkono mkulima yoyote akuwe na kura moja, one man one vote katika maneno ya factory ya majani chai. Na pia nimuulize mtu anaitwa Kanyago, chairman wa KTDA, for us to have peace na maendeleo katika sekta ya majani chai, Huyu jamaa lazima resign, ajiondoe ndio tuweze kuendelea vizuri. Vile vitu namwambia Kenya, Rais Uhuru Kenyatta, tunaongea ati BBI ndio watu wakubali matokeo ya uchaguzi. Kuna watu wawili wanakataanga matokeo hapa. Ni kuri andũ angĩ erĩ maregaga gĩthurano. Na githĩ mũtirĩ na mũndũ wĩtagwo captain? Na agĩũka agĩcindwo nĩ Kĩmari. Na kama mwarũire gũkũ Mathioya. Nĩkĩ gĩtũmaga no kĩmũndũ kĩmwe mayange? Kĩmũndũ kĩmwe tu no kĩregaga gĩthurano. Rĩu handũ ha tũtinde na BBI tene andũ metĩkĩre rĩ, ĩtikama tũkĩre Ngai agĩke wendi wake. Ngai amũrathime na amwĩke wega.